Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim minashaitani rajim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nataka tu niongee na wewe kujitambua kuhusiana na jinnu ashiq. Leo naongelea arada allati tash'uru biha almar'a almamsusu min aljinn alashiq, dalili ambazo mama anaweza mwanamama zinaweza kumtokelezea na akaziona za jini ashiqi. Leo nataka nielezee tu, mama nimrahisishie au dada yangu nikurahisishie dalili za ambazo kama ukiziona hizo basi ni moja kwa moja zinakujulisha unasumbuliwa na jini ashiqi. Majini ashiqi yameelezwa kwa mapana na marefu na wengi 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 wengi, lakini leo sitaki kuanza kumdodosa jini ashiqi ni kiumbe wa namna gani, bali nataka nielezee dalili za huyo jini ashiqi, kumtambua kwamba yupo katika maisha yako na namna gani unaweza kumwenda kumuondosha kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama dalili ya kwanza ya kumtambua jini ashiki kwa dada yetu au kwa mama yetu, tunasema kuthratul ahlami wa takrarihi bitariqati gharib. Nasema mama huyu atakuwa na wingi wa ndoto nyingi sana ambazo zinazojikaririsha ya mara kwa mara au zinajirudia mara kwa mara, lakini katika njia ambayo ni ngeni, yani ya kushangaza katika hali za namna hiyo. Anasema waqad ya'ti al-ahlamu al-mar'ati 'an at-tariq hulmi ya'ti fihi al-jinn al-'ashiq 'ala hay'ati zawjiha au ma'shuqiha au habibiha au qad tara al-mar'ati annaha fi farq au tazawwajna min ash-shakhs qad ta'rifuha au qad ta'rifuhu au la ta'rifuhu. Sema huyu mama dalili hii anaweza akawa na dalili, kwa maana tumeanza dalili ya kwanza kwamba anaweza kuwa anapata ndoto zenye kujikaririsha mara kwa mara au zinajirudia mara kwa mara, lakini katika mtindo ambao unaoshangaza au tofauti tofauti, lakini lengo ni lile lile. Akasema kwa mfano mama anaweza akawa anaota ndoto kwamba anajiwa na jini ashiki. Kisha anapojiwa na yule jini ashiki katika usingizi wake au jini mahaba anapomjia, anamjia katika jimbile la mumewe, ala hayati zaujiha, katika jimbile la mume wake. Anamuona kabisa, jamani, mimi nimelala na mume wangu hapa, lakini huyu huyu nililala naye tena ndiye ananijia usingizini, kana kwamba ndiye anataka kufanya nami tendo la ndoa katika hali ya namna hiyo. Au maashuqiha, au mama anaweza akawa anajiwa na mtu ambaye ni maashuku lahu, laha. Anasema mama huyu anaweza kuwa na maashuku ni yule mtu ambaye unamtamani, lakini yani pengine ukawa hujamwambia kwamba mimi nataka jambo au nataka jambo hivyo. Yaani ukimwona tu roho yako tu inatetema tu, yani yule baba, yani yule baba yule, katika hali za namna hiyo. Sasa maashuku huyu anaweza akaja katika hali ya namna hiyo kwamba mama amelala kisha akamuona mzee fulani au kaka fulani anamjia usingizini, alafu wanafanya tendo lao la ndoa kisha anaondoka. Au za habiba au habiba wake, kipenzi chake akamjia usingizini, anamuota, anamjia, anafanya tendo la ndoa, anaondoka.
Au mwanamke anaweza akamuona, anaweza akaona katika sehemu zake za siri akaona kwamba kaingiliwa bila kujua nani aliyemuingilia, au akaona yani katika hali za namna hiyo. Zote hizi ni namna ambazo mwanamke anaweza akaziona katika usiku wake, ya kwamba akiziona hizo basi ajue ni dalili ya jini ashiki. Na moja ya suluhisho lake ni hii inaitwa jini ashiki, ambayo itaenda kumuondoshea shida hizo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Dalili ya pili tunasema kuruhu zawji ziwaji wa adami raghbatin fihi. Nasema mama atakuwa na dalili ya pili ambayo ni kukataa kuolewa, yani sio kukataa, anakerahika ni jambo la kuolewa. Wakad takrau almar'at aljins arrajul hata la yaktarib minha ahad ghairu. Nasema anaweza akawa mama huyu kwa kukereheka tu na ile hali ya kuto kupendelea ziwaji, kuolewa. Kitendo hicho pia kikampelekea mama huyu hata kuwachukia wanamume. Yani mwanamume anaweza akawa ni mtu wa karibu yake, wanaongea mambo mengi tu na nini na nini, mipango ya kazi, labda makazini, labda hivi na hivi, lakini huyu mwanamume akithubutu siku moja kumwambia kwamba nakutaka, au akithubutu kumwambia nataka nikuoe, basi na hapo urafiki unaweza ukafa katika hali za namna hiyo. Subhana Malikul Quddus. Tunasema hii ni moja dalili ya kumjua huyu mama anasumbuliwa na jinnu ashiki. Labda awe nakutaka kwa maana ya zinaa akakataa, hilo lenyewe ni sahihi, lakini nakutaka kwa maana ya kukuoa, kisha ukawa unakerahika na hali ya kuwa una miaka na miaka, dahari na dahari huna mume. Hilo pia tutaweza kulitilia shekli fulani kwamba kwa nini. Lakini dalili ya pili ya mama wenye kujitambua kwamba ana tatizo la jini mahaba, tunasema shuuru biharakati aurat wa khasata fi alfarj sawaa kana muthiran lishahwa au huka. Anasema wakati mwingine mama anaweza akapata dalili hii ya kuhisi harakati katika sehemu zake za siri. Yaani kuna harakati fulani kama jinsi zile zile harakati za mwenza na mwenza wake wanapokuwa pamoja, lakini amekaa tu hivi anasi kuna harakati, kitu gani tena huku, katika hali za namna hiyo. Na anasema ikiwa harakati hizo anaweza akazihisi hali ya kuwa zikampandisha ile shahawa, yale matamanio, au akazihisi zile haraka hata kama hazikumpandisha matamanio, lakini pia au akawa anasikia kama kuna miwasho fulani fulani ndani yake, au akahisi kuna harakati kabisa, anahisi kabisa hapa hizi ni harakati zilizopo hapa, ni mtu na mimi wanafanya tendo la ndoa. Subhana Malikil Quddus. Mwenyezi Mungu atunusuru na shetani huyo. Ni shetani mbaya ambaye tunasema tunaenda kumtibia kwa dawa hii maalum kabisa, tena mujarabu kabisa kwenda kumteketezea mbali. Asema dalili nyingine ya kumjua mama ambaye anasumbuliwa na jini mahaba, tunasema tashuru almar'ati ahyana biyadi talmas gasada. Sema mama anaweza akawa na hisi kama kuna kiganja cha mtu kinamgusa yani mwili wake, au kinachezea kichwa chake, nywele zake vile, kama kuna mtu ananichezea kichwa vile, ananichezea mwili, yani vitu kama hivyo. Yani ukahisi kama kuna mtu anakufanyia romance hali ya kuwa wewe hata umuoni, katika hali za namna hiyo. Au tashuru bi anna shakhsan yuaniquha wa yujadhibuha ilayhi, akahisi kama kuna mtu ambaye anamfinya kama anamkaba au anamkokotea upande wake, anamkokotea kwa mbele au anamkokotea kwa nyuma, katika hali za namna hiyo. Hizi zote ni dalili za jini mahaba.
Sasa katika harakati hizo anasema wakatasilu biha ila an tathira shaitan ashahwat inda alfatati. Katika hali ya namna hiyo ikampelekea huyu binti sasa akaingia katika matamanio na akajikuta kwamba yupo katika mahusiano na mwanamume usiku kwa usiku bila kumjua huyo mwanamume wenyewe ni wa aina gani. Sasa yote hayo tunaenda kuondosha kwa kutumia dawa yetu hii inaitwa Jini Ashiqi. Dalili nyingine ambayo mama au dada binti anaweza kujitambua kwamba anasumbuliwa na jini mahaba, tunasema nufuru zawjat min zawjiha, ni mwanamume kuwa anamkimbia mkewe min adami wujudi ifrazat maa wujudi alifrazati mahabalia allati tashal alamaliyati aljinsiya maahu. Asema mume huyu atakuwa anamkimbia mkewe sambamba na huyu mke, wakati anakimbiwa na mkewe usiku hivyo unaota au unajiona katika hali ya namna hiyo, au wakati mwingine ni ayana kabisa, moja kwa moja, si katika ndoto, mume akakukimbia wakati ameshakufanyia maandalizi, na baada ya maandalizi kisha baadaye tutaona baadaye, sitaki. Hali ya kuwa wewe tayari mama umeshakuwa katika maandalizi mazuri na ile ifrazati mahabalia imeshapatikana. Hiyo inajulisha kwamba kilichomuondosha huyu mwanamume kuto kutekeleza lile jambo, kuna kitu kipo ndani ya mwili wako dada yangu, jichunguze vyema. Au ndo sawasawa na wale watu ambao akishakuwa na mwenza wake leo, baada ya hapo ndio mazima, haonekani tena, mpaka anabaki anajiuliza, kwani mimi nawakosea wanaume kipi? Mbona mimi na kauli nzuri? Mbona mimi ni msafi? Mbona mimi ni wa vile? Hapana mama, una kitu kipo ndani ya mwili wako. Mwanamume akishasogea karibu yako tu, akishakuwa karibu yako tu, basi baada ya hapo mkishaagana, kesho dia, kesho my love, kesho my sweet, kesho my nani, ndio akiondoka ndio wasalamu, harudi tena. Na utabaki unajitafakari unakosea wapi, lakini huna kosa ulilonalo, bali kuna nguvu iliyopo ndani yako inawafukuza hao wachumba au waume zako. Waume ambao leo umeolewa, kesho umeachika, umeolewa, kesho umeachika. Sasa mtihani kweli kweli. Jini Ashiqi inaenda kufanya kazi kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa maana ya dawa maalum ambayo itaenda kumtimua katika mwili wako. Dalili nyingine tunasema taakhuru duratu shahriya, mama huyu atakuwa na tatizo la kuchelewa kupata period yake katika ile ada yake ya kawaida. Katika hali za namna hiyo zipo dalili ya namna hiyo. Kwa nini anasema tataakharu nuzuli duratu shahriya ladal fattati wa takhtalifu mawaidiha? Anasema mama anaweza binti au mama anaweza kutokelezewa kuchelewa kufika katika mauidi yake, yani ule muda wake wa period yake, au pia zinaweza watakhtalifu mauidi, yani ule muda wa kuingia period unakuwa unatofautiana, mara wa tarehe 25, mara wa tarehe 28, mara wa tarehe 8. Yani huyu mama anakuwa hatambuliki katika hali za namna hiyo. Kumbe kinachopelekea hivyo si tu maradhi ya kisayansi, bali hata sheitani jini ashiki anaweza kumletea mama matatizo kama hayo ya kisayansi, kumbe ni ya kishetani vile vile. Lakini dalili nyingine, antara almar'a almutazawisha fil manami annaha turidu ziwaje au annaha anasema anaweza kaona mama yupo, mama ambaye aliyopo ndani ya ndoa anaweza akaona kwamba anataka kuolewa na mwanamume mwingine ndani ya usingizi, anaota anataka kuolewa na mwanamume mwingine, hali ya kuwa katika hali ya kawaida mama huyu anaye mume wa kisheria kabisa katika hali za namna hiyo. Au annaha satatazawaj min rajul ma'ruf au majhul, au anasema au katika usingizi anapata hisia kwamba nitakuja kuolewa na mwanaume mzuri, mwanamume maarufu, mwanamume mtu mkubwa mwenye cheo. Lakini katika hali ya kawaida huyu mama anaye mume wake, lakini anapata hali za namna hiyo. Lakini wakati huo anajisemea, anasema sasa nitawezaje kuolewa wakati na mume mwingine? Katika hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili ya majini ashiki.
Dalili nyingine ya mama ambaye mwenye kuwa na jini mahaba ni ile hali ya maumivu wakati wa tendo la ndoa, yani kukosa raghaba, yani ile hamu wakati wa zoezi lile, na hatimaye kuona bana, maliza mimi nijiondokee zangu tu, eti maliza mimi nijiondokee. Yani ni kana kwamba kwa sababu ameshaingia katika ndoa na unaona huyu mume amalize tu mimi nijiondokee zangu. Subhanallah. Sasa hayo ni matatizo mengi na mengi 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 zaidi. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tunasema tunaenda kuliondosha jini ashiki kwa kutumia dawa bora, lakini pia zipo dua mujarabu kabisa ndani ya nyumba ya tiba na dua ambao huwa tunawafanyia hawa watu, na pia tatizo hilo likaweza kuwaondoka kwa idhini yao tabaraka wa taala. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, nyumba ya tiba na dua na Sheikh Hamisi kwa ujumla, lakini pia wewe ulioko mikoani tunaweza kukusafirishia dawa hii dada yangu, na ikaweza kusaidia mama yetu huko. Lakini pia wewe ambao ulioko nchi zilizo za mbali kabisa huko bara Asia, bara Amerika, usiweze kusononeka kwa kusema sasa sisi tutasaidika vipi. La hasha, mimi naweza kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala, lakini ninachokitaka tu ni oda yako. Sasa toa oda yako nikupe dozi kamili ili iende ikakufae katika maisha yako ya sasa na ya baadaye. Ikhwan, ndugu zangu, mimi nimefikisha katika hilo, sasa ibakeni kwako kutekeleza. Inshallah ni kuagi kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.